Serikali imetakiwa kuainisha mpango wa kutoa basari kwa wanafunzi kutoka jamii maskini ili kuhakikisha mpango huo unawafaidi wote wanaohitaji msaada huo. Viongozi kutoka kaunti ya Trans Nzoia wanasema itakuwa vyema iwapo kutakuwa na deta ya wanafunzi wote wanaonufaika na kutolewa kwa taasisi zote ili kuepusha baadhi kupata mara mbili. Collins Shitiabayi anatueleza kutoka Trans Nzoia.
Ni katika uwanja wa maonyesho ya kilimo mjini Kitale. Viongozi wamefika hapa katika hafla ya kutoa basari kwa wanafunzi inayofadhiliwa na hazina ya kiongozi wa kike kaunti ya Trans Nzoia. Japo kuna hazina hiyo ngazi ya kaunti, eneo bunge na hata mashirika mbalimbali. Viongozi wanasema kuwa kaunti ya Trans Nzoia bado inasalia na wanafunzi wengi wanaohitaji msaada huo.
Na basari zinaanzia kwa MCA, kuna ya mbunge, kuna ya women rep na pia pale kwa governor kunayo. Na tunaomba ya kwamba kukuwe na system ambayo inatofautinisha. Ukipata ya mbunge tena usipate ya senator, tena usipate ya women rep mpaka na ya MCA. Mzazi mmoja akipata huku, si mwingine pia apate kula kwingine, na mambo ikuwe sawa sawa.
Masomo ni right yenu. Masomo ni right yenu na ni jukumu la mzazi pamoja na viongozi wa Trans Nzoia kuhakikisha ya kuwa watoto wetu wamesoma.
Wizara ya Elimu pia ikitakiwa kutoa idadi kamili ya wanafunzi wanaokabiliwa na ugumu wa kulipa karo ili iwe rahisi kuweka mpangilio ya kifedha na kuwafikia wote.
Kwa sababu napoongea leo, so watoto wengi wametumwa nyumbani kutafuta pesa ambazo kule nyumbani hakuna pesa. Kwa hivyo hii hafla inatusaidia sisi kama viongozi wa kaunti hii kwamba Mheshimiwa Women Rep, endelea hivi hivi.
Mwakilishi wa kike kaunti ya Trans Nzoia Lilian Siyoi akisema afisi yake inapania kuongeza mgao huo na kuitaka serikali ya kitaifa kuipa kipaumbele maeneo yanayokabiliwa na umaskini wa juu.
Kuhakikisha hata wanafunzi wetu wale ambao wana feel kama wako demoralized, wana feel out of place wakienda shule, hawana uniform ile ambayo inapendeza, ama labda amevaa viatu ndio ni black lakini ni plastic. Tuweze kurudisha dignity ndani ya maisha ya watoto wetu ili waweze kuconcentrate na elimu.
Watu aongeze hii kikapu ya wamama ili wapate pesa mzuri wafanye maendeleo. Si ni kweli? Huyu mama county hapa CEO akiongezewa pesa kama hii kidogo anajituma naye namna hii, ikiwa mingi si atapanga kazi kabisa.
Hazina ya Ngafu kaunti ya Trans Nzoia ilitoa shilingi milioni 3 ili kuwafaidi wanafunzi kutoka jamii zenye mapato ya chini kupata elimu bila kutatizika. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.